Katika siku ya leo ningependa tuende kujadili mada ambayo inasema vitu vinavyoweza ua maono yako kwa wepesi sana. Utakuwa na mimi Coach Lazaro Samwel katika presentation ya siku ya leo au somo la leo, na ningekuomba kama hii ni mara ya kwanza kuweza kuungana na sisi katika YouTube channel yetu, basi hakikisha umeweza kusubscribe, lakini vile vile share na wenzako waweze kunufaika na masomo haya ambayo kila siku tumekuwa tukiweka katika YouTube channel yetu. Tukirudi katika mada yetu, kabla kwenda mbali, ningependa kwanza tuweze kuona, kwa sababu kuna kitu moja ambacho huwa kinawachanganyaga watu kati ya maono na ndoto, na wengi tumekuwa tukitumia ndoto badala ya maono. Lakini sasa katika presentation siku ya leo nataka niweze kuelimisha pia kidogo uweze kuelewa nini maana maono, nini dhana ya maono ni ipi, dhana ya ndoto ni ipi vile vile katika maisha yetu. Kwa sababu tunapoendelea na somo kuweza kujifunza vitu vinavyoweza ua maono yako kwa wepesi sana, uweze kuelewa tofauti kati ya maono na ndoto vile vile. Dhana ya ndoto, tunapozungumzia kuhusu ndoto, ni picha zinazoambatana na sauti kama sinema ambazo mtu huziona anapokuwa amesinzia. Hii ni dhana ndoto, ni kwamba ile picha ambayo unaiona wakati umelala au umesinzia. Lakini tuje katika dhana ya maono, ni picha ambazo mtu huziona anapokuwa macho, yani akiwa hajasinzia. Na tofauti iliyopo baina ya hivi vitu viwili ni kuwa kimoja hutokea usingizini, wakati kingine hutokea katika hali ya kawaida pasipokuwa na usingizi. Tunapozungumzia maono, ni sana sana ni picha ambayo ni picha ya baadaye ambayo unajenga katika kitu ambacho unaifanya. Na mara nyingi maono ya mtu sio lazima awe amelala. Lakini tunapozungumzia kuhusu ndoto ni kwamba mtu umelala au umesinzia, inaweza kuwa kitu fulani ambacho unakiota. Either ni kitu ambacho inaweza kuwa ni kitu ambacho ni kwamba umekifanya sana, kwa sababu ndoto inaweza ni kwa kitu ambacho umekifanya sana, umekifikiria sana, au ni kitu ambacho uliambiwa kuwa unakifikiria sana vile vile. Kwa tunapozungumzia kuhusu dhana ndoto na dhana maono, nadhani vitu vile ambavyo umeweza kuviona maana yake, tafsiri yake ikoje. Na ndoto tunazungumzia sana sana ambazo mtu unakuwa umesinzia au umelala, lakini dhana ya maono ni macho yako akiwa yako wazi na haujasinzia, lakini ni picha ambayo ya baadaye ambayo unajenga katika kitu ambacho ni unakifanya. Sasa turudi katika somo letu ambalo nasema kwamba vitu vinavyoweza ua maono yako kwa wepesi sana. Vitu gani hivyo ambavyo vinaweza ua maono yako kwa wepesi sana haswa katika maisha yako? Tuangalie hapa, kuna mimi kwa kitu moja ambacho nimekiita ni 3MA. Na hii ni moja kati ya, naweza kusema ni moja kati ya principle ambayo mtu unaweza kuifuata katika maisha yako na ikakuletea matunda mazuri katika vitu ambavyo au katika maono uliokuwa nayo. Na katika hii 3MA utajifunza moja kati ya vitu ambavyo ni vya msingi sana, kitu ambacho kitakusaidia katika kuangalia namna ya kuweza kukamilisha ndoto yako. Lakini vile vile ni vitu ambavyo vinaweza kukusababisha ukaua maono yako kwa wepesi sana katika maisha yako. Cha kwanza kabisa, MA ya kwanza nasema ni maarifa. Maarifa yanaweza yakaua ndoto yako kwa wepesi sana. Lakini namna gani? Kwa sababu hapa mtu anaweza kuanza kujiuliza, maarifa kivipi tena? Nikwambia kitu moja kwamba kuna maarifa ambayo ni sahihi na kuna maarifa yasiyo sahihi. Unaweza kuwa na maono ambayo ni sahihi, lakini ukiwa na maarifa ambayo sio sahihi, lazima maono yako yataenda katika sehemu ambayo sio sahihi, au lazima maono yako yatakufa. Unapokuwa na maono ukawa na maarifa ambayo ni sahihi kutokana na maono uliokuwa nayo, lazima ndoto yako itakuwa na uhai na utapata matunda ya maono uliokuwa nayo. Changamoto kubwa ya watu tunapokuwa na maono katika maisha yetu ni kwamba vile ambavyo huwa tunaviingiza ndani kuweza kutujenga kutimiza maono tuliokuwa nayo, unakuta kwamba sio sahihi. Na ndio maana mimi kwa asilimia kubwa napenda sana kutoa mfano wa kwamba mtu una maono kuweza kuwa mtumishi mmoja mkubwa sana, lakini mwisho wa siku kitu ambacho ni unakisoma ni kuweza kuwa footballer mkubwa sana duniani. Simaanishi kwamba wewe ambaye labda unataka kuweza kuwa ni mhubiri kwamba inashindikana kuweza kuwa mchezaji mpira, hapana. Lakini ile maono yako makubwa ni yapi sana sana? Sasa hauwezi ukasema kwamba unataka kuwa labda ni mchungaji ukatafuta maarifa ya uchezaji wa mpira alafu ukasema uwe mchungaji mzuri, au uweze ukasema nataka niweze kuwa ni mchezaji wa mpira alafu at the same time unasema kwamba nataka niweze kuwa mchungaji, au ukatafuta maarifa ya uchungaji ukitimia kwamba utakuwa ni mchezaji mpira mzuri zaidi. Hapana. Kama una maono kuweza kuwa ni mchezaji mzuri, ni lazima ufanye practice, utafute maarifa sahihi ambayo yanaendana na maono yako ya kuweza kuwa mchezaji bora. Kama unataka kuweza kuwa mchungaji, ni lazima cha kwanza kabisa uweze kuwa na focus katika kuweza kuwa mchungaji. Lakini vile vile lazima uweze kutafuta maarifa ambayo yatakujenga katika sehemu hiyo ili uweze kutimiza maono ya kuweza kuwa mchungaji siku moja kwa baadaye. Sasa changamoto kubwa ni kwamba ni nini? Watu wengi wana maono mazuri sana katika maisha yao, lakini muda mwingi katika maisha yao wanatumia katika kuchukua maarifa sio sahihi kutokana na maono waliokuwa nayo. Au most of the time wanainvest kuchukua maarifa ambayo sio sahihi kutokana na maono waliokuwa nayo. Kitu ambacho kinakuta kwamba kinawashusha chini na kunasababisha kwamba wanashindwa kuweza kutimiza maono waliokuwa nayo katika maisha yao. Inawezekana ni maono ya muda mrefu au maono ya muda mfupi, lakini maarifa, kama utakuwa na maarifa ambayo sio sahihi, mwisho wa siku lazima maono yako atakufa. Mimi huwa napenda kusema kwamba maarifa ni sawa na mafuta katika gari. Unaweza kuwa na gari zuri sana na ukasema nataka niweze kufika Dar, lakini hauwezi kufika Dar na gari hivi bila kuelekea mafuta na ukaenda. The same applies hivyo hivyo katika maisha, kwamba unapokuwa na maono, ili uweze kufikia kutimiza yale maono yako, ni lazima uweze kuwa na maarifa ambayo sahihi. Lakini kuwa na maarifa ambayo sio sahihi, ni lazima hautafika ile sehemu ambayo unahitaji. Sasa na gari la petroli uliwekee diesel, hauwezi ukafika sehemu yoyote. Kitu cha pili ambacho kinaweza kaua maono yako kwa wepesi zaidi, tunasema kwamba ni marafiki. Marafiki ni moja kati ya watu ambao wanaweza kusababisha maono yako ya kafa kabisa, na ukasahau kabisa kwamba ulikuwa na maono fulani katika maisha yako. Vile vile katika marafiki, tuna marafiki ambao ni sahihi na marafiki ambao sio sahihi. Unapokuwa na maono, kwa somo lililopita nimefundisha kwamba unapokuwa na maono, kuna aina ya marafiki ambao wataondoka na kuna aina ya marafiki ambao utawavuta katika maisha yako kutokana na maono uliokuwa nayo. Sasa unapokuwa na maono mazuri, lakini mwisho wa siku katika yale maono yako ukavuta watu ambao sio sahihi katika maisha yako, lazima utaua maono yako. Lakini unapokuwa na maono fulani na ukajua kabisa kwamba mimi maono yangu ni fulani, lazima watu ambao utawavuta utazingatia ni wao watu ambao watakuwa na mchango fulani katika maono uliokuwa nayo. Kwa hiyo kuwa na marafiki ambao sio sahihi na kuwa na maono ambayo sio sahihi ni sawa na kutokuwa na maono yasiyo sahihi vile vile. Lakini kuwa na maono ambayo ni sahihi na kuwa na marafiki ambao ni sahihi ni kuwa na maono ambayo ni sahihi vile vile. Naomba unisikilize hapa kwa makini. Kuwa na marafiki ambao sio sahihi na kuwa na maono ambayo ni sahihi ni sawasawa na kuwa na maono yasiyo sahihi. Kuwa na marafiki ambao ni sahihi na kuwa na maono ambayo ni sahihi ni sawa na kuwa na maono ambayo ni sahihi vile vile. Sio utakuwa unanielewa hapa. Ina maana marafiki wasio sahihi lazima wataua maono waliokuwa nayo. Wapo wengi ambao walikuwa na maono mazuri sana, lakini kitu ambacho kiliwafelisha kuweza kutimiza yale maono waliokuwa ni aina ya marafiki ambao kila siku wanawazunguka, kila siku wanatumia muda nao. Kwa lazima uweze kurudi kujitafakari, uangalie, mimi mbona na maono mazuri, lakini kitu gani ambacho kinanikamisha mimi kwenda mbele? Unaweza kukuta ni marafiki uliokuwa nao. Ni lazima ufanye tafakari, uangalie, mbona mimi na maono mazuri lakini kwa nini sisonge mbele? Inawezekana maarifa ambayo unaiabsorb kuweza kusaidia kutimiza maono uliokuwa nayo sio sahihi katika maisha yako. Fanya tafakari hili kwa makini sana katika pointi hizi mbili. Hebu tuende katika namba 3. Mazingira. Mazingira ni kitu kingine ambacho kinaweza kikaua maono uliokuwa nayo. Nikwambie kitu kimoja kwamba tuchukulie mfano kwamba una maono ya kuweza kuwa mkulima na upo katikati ya mji, yaani katikati ya jiji kabisa, katikati kabisa ya jiji, na malengo yako kwamba unataka zaidi kuwa mkulima wa mahindi. Sasa kwa eneo lililopo kama ni katikati ya mji, maono uliokuwa nayo ni sahihi, lakini mazingira uliopo sio sahihi kuweza kutimiza maono uliokuwa nayo. Ndio maana nikasema kwamba kuna mazingira yasiyo sahihi na mazingira yaliyo sahihi. Unapokuwa na maono yaliyo sahihi ukayapeleka au ukajipeleka katika mazingira ambayo ni sahihi, siku zote maono yako yatakuwa ni sahihi vile vile. Ukiwa na maono ambayo ni sahihi ukajipeleka katika mazingira yasiyo sahihi, Mwisho wa siku yale maono yako yatakuwa sio sahihi, kwa sababu utashindwa kuweza kutimiza, utaua maono yako. Kwa ni lazima ujiangalie kwamba mimi na maono namna gani katika maisha yangu, lakini haya maono niliokuwa nayo ni sehemu gani ambayo nikienda au ni sehemu gani ambayo nikifanyia kazi hii, haya maono niliokuwa nayo yatatimia. Wewe hauwezi kusema kwamba nataka niweze kuwa mwanasiasa alafu mwisho wa siku ukawa ni ukaingia katika sekta nyingine tofauti na wanasiasa. Au ukasema unataka kuwa mwanasiasa alafu ukaenda sehemu ambayo haihusiani na mambo ya siasa kabisa. Kwa ni lazima uangalie maono uliokuwa nayo yanatakiwa uweze kufit katika eneo gani husika, eneo ambalo liko sahihi, kwa sababu mazingira ni mbolea kwa maono uliokuwa nayo. Unapokosea kuchagua mazingira kutokana na maono uliokuwa nayo, unaua maono uliokuwa nayo, hauwezi kutimiza. Mazingira ni mbolea ya maono uliokuwa nayo. Pale utakapoenda kuweka maono yako, kama sio sahihi, maono yako hayatachepua. Kama mazingira ambayo unaenda kuweka maono yako yakawa ni sahihi, ina maana utakuwa umeweka katika udongo wenye rutuba. Ina maana maono yako yataota na watu wataona. Kwa hiyo lazima tuanze katika M ya kwanza, MA ya kwanza, maarifa sahihi. Na tukasema kwamba maarifa sio sahihi. Ukipata maono yako, zingatia kwenye kuwa na kutafuta maarifa ambayo ni sahihi. Kutaka kuwa sales and marketing expert, alafu unatafuta maarifa ambayo yanahusiana na mambo ya human resource. Unaweza ka benefit kutafuta ile maarifa ambayo yanahusiana na human resource, lakini usi benefit katika kuwa sales and marketing expert. Kama unataka kuwa sales and marketing expert, mtu ambaye umebobea katika masuala ya mauzo na utafutaji wa masoko, tafuta maarifa ambayo yanahusiana na ile sekta. Kama unataka kuwa motivation speaker, tafuta maarifa ambayo yanaendana na ile sekta. Kama unataka kubase katika uandishi wa vitabu, tafuta maarifa ambayo yana base katika uandishi wa vitabu. Maarifa ambayo ni sahihi. Na nikwambie kitu kimoja katika kurudia hizi point hapa. Unajua maarifa ambayo ni sahihi sehemu fulani, muda mwingine anaweza akawa ni maarifa ambayo sio sahihi katika sehemu nyingine. Ni sahihi, lakini katika sehemu nyingine maarifa yanaweza yale yasiyo sahihi, kwa sababu sio maeneo yake. Kwa hiyo zingatia kuangalia maarifa ambayo ni sahihi kutokana na jinsi unavyojiona kwa baadaye katika maisha yako. Ukitaka kuwa mwimbaji mzuri, tafuta maarifa ambayo yatakusaidia uweze kudevelop katika ile area yako kuweza kuwa mwimbaji mzuri. Fanya practice. Na mabili sio kama ni maarifa, kuna marafiki sahihi na marafiki wasio sahihi. Katika maono uliokuwa nayo, tunasema kuna wale watu ambao wanaitwa ni, tunasema ni destiny helper. Destiny helper wanaweza kuwa ni marafiki wako wa muda na marafiki wa muda na marafiki ambao wanaweza kuwa na muda mrefu vile vile. Sasa ni lazima katika maono uliokuwa nayo uweze kuangalia kuwa na watu ambao ni sahihi kutokana na maono uliokuwa nayo. Watu ambao kuna connection fulani ambayo mnaweza mkaitengeneza baina ya maono uliokuwa nayo na maono yao, kwa sababu mwisho wa siku kusaidiana ni kwamba wewe unaona nafasi ya mwenzako katika maono uliokuwa nayo, lakini na mwenzako vile vile anaona nafasi yake katika maono uliokuwa nayo. Kutafuta marafiki ambao ni sahihi kutokana na maono ambayo umejiona nayo katika maisha yako. Sio marafiki ambao sio sahihi. Utafuta marafiki ambao sio sahihi, utaua maono yako kwa wepesi sana sana. Mazingira nimesema, kuna mazingira ambayo ni sahihi na mazingira sio sahihi. Nimekwambia mazingira ni sawa na tuseme kama ni mbolea au ni udongo wenye rutuba. Pale utakapoweka maono yako katika mazingira fulani, kama mazingira ni sahihi, na wewe katika udongo wenye rutuba, udongo wenye mbolea ya ambayo ni udongo ambao ni una madini ya kutosha kuweza kusupport maono yako. Lakini unapochukua maono yako ukaweka katika mazingira sio sahihi, mazingira inawezekana kwa watu kama watu ambao wanakuzunguka, mazingira inawezekana katika eneo, jua siku zote maono uliokuwa nayo hayawezi kufika mbali, yatakufa tu. Na utajikuta kwamba hata umesahau hata maono uliokuwa nayo ni yapi katika maisha yako. Zingatia sana katika principle hii ambayo nimekufundisha katika siku ya leo. Principle of 3MA, marafiki, maarifa na mazingira. Fanya tathmini katika maisha yako, angalia, kwa sababu inawezekana una maono mazuri sana, lakini kinachofilisha labda ni marafiki, maarifa au ni mazingira.
Na muda mwingine inawezekana ukawa na marafiki sahihi, unaweza ukawa na maarifa sahihi, unaweza ukawa na mazingira sahihi, lakini maono uliokuwa nayo ni maono ambayo sio sahihi. Kufanya tafakari, angalia unakosea wapi katika maisha yako. Je, ni katika maarifa, marafiki, mazingira, au ni katika maono uliokuwa nayo katika maisha yako? Na maana katika presentation hii ya siku ya leo kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Lakini ningependa kujua pia kutoka kwa kwamba ni kitu gani ambacho kimekugusa sana katika presentation hii ya siku ya leo. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, na naomba kutoka wakati mwema na Mungu akubariki sana. Ciao.